Naikokholanga khwisye onyole oluyali, onyole oluyali, papa onyole oluyali.
Onyole oluyali, Yesu onyole oluyali, emika n'emika onyole oluyali. Onyole oluyali, Yesu onyole oluyali, emika n'emika onyole oluyali.
Uimbaji karibu sana, tutawasaidia mpaka mtoe CD. Tunafungua Biblia takatifu katika kitabu cha Ezekieli. Fungua kitabu cha Ezekieli. Mahali umekaa najua uko na Biblia. 37. Tunasoma kuanzia mstari wa kwanza. Baba, katika jina la Yesu nakushukuru kwa sababu ya neno lako. Napoanza kutafsiri naalika uwepo wa Roho Mtakatifu. Ninakataa ila zote za shetani katika jina la Yesu kapate kushindwa. Ni kwa Yesu mkombozi tumeomba na kuamini. Hatusome kuanzia mstari wa kwanza tukiendelea.
7 kuanzia penyewe. Mkono wa Bwana ulikuwa juu yangu, naye akanichukua nje katika roho ya Bwana, akaniweka chini katikati ya ponde, nalo limejaa mifupa. Akanipitisha karibu nayo pande zote.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Tunaona kwamba huyu mtumishi wa Mungu Ezekieli anasema kwamba mkono wa Bwana ulikuwa juu yake, na wakati ulikuwa juu yake aliweza kuchukuliwa akapelekwa mahali penye kulikuwa na mifupa mikavu, hakukukuwa na mtu yoyote. Wacha tuone ya kwamba pengine wewe katika maisha yako umekuja kama ni mifupa mikavu ama umekuja haujiwezi. Mungu amani anaweza kuwezesha, anaweza kubariki. Bwana asifiwe sana. Ile mifupa mikavu, wacha tuone ni kitu gani kilifanyika.
Na tazama, palikuwa na mifupa mingi katika ule uwanda, nayo tazama ilikuwa mikavu sana. Akaniambia, mwanadamu, je, mifupa hii yaweza kuishi?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna mtu ambaye huwa anakuangalia na anajiuliza, huyu mtu atafaulu katika maisha yake kweli? Lakini wacha nikwambie kwamba utafaulu. Wakati Ezekieli alituma katika hiyo mifupa, alikuwa na wasiwasi na akajihurumia katika moyo wake. Akaanza kuona ya kwamba itakuwaje, Mungu amenituma mahali penye kuna mifupa hakuna mtu. Na wakati alikuwa pale akijihurumia, Mungu naye aliendelea kunena na yeye na akamwambia ya kwamba utaendelea kuhubiri mahali hapa, utaendelea kukaa mahali hapa.
Amen.
Wewe mahali penye Mungu amekuweka katika maisha yako, kwa hiyo ndoa, katika hiyo biashara, endelea kutumaini mahali pale.
Amen.
Na ukuwe mtu wa imani na Mungu atakusaidia. Usikate tamaa kwa yote ambayo inatokea. Maana Ezekieli alishangaa, anaambiwa na Mungu hatabiri juu ya mifupa mikavu ambayo si wanadamu. Na mifupa haiongei, mifupa haikai, mifupa haitoi sadaka, mifupa haiwezi kuimba.
Amen. Amen.
Lakini akaambiwa atabiri mahali hapo. Mimi nataka kutabiria siku ya leo ya kwamba maisha yako inabadilika leo.
Amen.
Ile mifungo ya wachawi na wakanga inashindwa leo katika jina la Bwana.
Jina la Yesu. Amen. Amen. Nami nikajibu, E Bwana Mungu, wajua wewe. Akaniambia tena, toa unabii juu ya mifupa hii, uiambie, enyi mifupa mikavu, lisikieni neno la Bwana. Bwana Mungu aiambia mifupa hii maneno haya, tazama, nitatia pumzi ndani yenu, nanyi mtaishi. Nami nitatia mishipi juu yenu, nami nitaleta nyama iwe juu yenu, na kuwafunika ngozi, na kutia pumzi ndani yenu.
Bwana asifiwe sana. Maisha ambayo umekaa, maisha ya upweke, maisha ya kuaibika, maisha ambayo ina heshima, maisha ya kudharauliwa, maisha ya kukaliwa vikundi.
Amen.
Biblia inasema ya kwamba leo Mungu atakufunika aibu yako. Leo Mungu atakuwa
Amen.
Ukitabiri ambia kwamba nyinyi mifupa mtapata pumzi, na mkipata pumzi mtapumua, na nyama itakuja juu yenu.
Amen.
Ninataka baraka zikuje juu yako, nataka ushindi ukuje juu yako, kwa sababu Mungu ndiye anasema.
Amen. Amen. Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen. Nanyi mtaishi, nanyi mtajua ya kuwa mimi ndimi Bwana.
Pengine umeambiwa kwamba umetabiriwa na shetani, utakufa leo ama kesho, utakufa pengine mwaka huu, ama utawachishwa kazi. Wacha nikwambie, Biblia inasema wakati Mungu alinena na Ezekieli, alimwambia ambia hii mifupa haitakufa, itaishi. Na kutabiria hutakufa, utaishi.
Amen. Basi nikatoa unabii kama nilivyoamriwa. Hata nilipokuwa nikitoa unabii, palikuwa na mshindo mkuu, na tazama, tetemeko la nchi, na ile mifupa ikasogeleana.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Unajua tetemeko la nchi ambalo linaenda kutetemeka ni yule adui yako ambaye alikuwa anahesabu masiku, anahesabu vile utawacha ndoa yako, anahesabu vile utawacha watoto wako, anahesabu vile kazi yako itaanguka, anahesabu vile wokovu utatoka ndani yako, anahesabu vile kanisa lako litaanguka.
Amen. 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 Amen.
Wacha nikutabiria, haitawezekana. Yale inawezekana, ile ambayo ilikuwa imepotea inarejeshwa.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mahali umekaa kama upati watoto, shika tumbo yako, sema watoto napata sasa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kama baraka zako zilienda, sema sinarejea leo.
Narejea leo.
Leo.
Amen.
Kwa sababu Biblia ndio inasema. Na Mungu anasema niwatabirie hivyo. Leo tunahubiri injili ya unabii.
Amen. Mfupa kwa mfupa mwenziwe. Nikatazama, kumbe kulikuwa na mishipa juu yake, nyama ikatokea juu yake, ngozi ikafunika juu yake.
Haleluya.
Amen.
Aliposikia na akatabiri vile Mungu alimwambia, vile na kutabiria leo ilifanyika hivyo.
Amen.
Wacha mambo mazuri ionekane.
Amen.
Wacha upokee ushindi. Wacha upokee amani.
Amen. Amen.
Wacha ufunguliwe.
Amen.
Wacha uondolewe laana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Maana nyama ilianza kukuja sasa, na ikakuja ikafunika hiyo mifupa.
Amen.
Na ilipofunika hiyo mifupa, Mungu akasema ninataka hii mifupa iungamane. Mifupa ikaanza kuungamana, dunia ikaanza kutetemeka, mifupa ikapata nguvu.
Amen. Amen.
Akaambia tena mtumishi wake, ebu weka pumzi.
Amen.
Akaweka pumzi, hao watu wakakuwa watu, wakaanza kupumua.
Amen. Amen.
Wewe amekuona si mtu, kuanzia leo utakuwa mtu. Pengine hukukuwa unasomesha, utasomesha.
Amen. Amen. Amina.
Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana unabii ni unabii, na inapotabiriwa inatendeka.
Amen.
Inapotabiriwa Mungu anatenda, kwa sababu yeye ni Mungu aliye hai.
Amen. Amen.
Ambia mwenzako usiogope.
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 Haleluya.
Amen.
Moto wa Yesu unapoanza kuwaka, unateketeza pole pole, pole pole, pole pole.
Amen.
Ukilipuka, jambo linafanyika.
Unalipuka. Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Ninakwambia moto unalipuka, kwa sababu Jumapili nilipokuwa mahali hapa, Bwana asifiwe, nilikuwa naomba pole pole, nilikuwa naipika nikiingia mahali hapa, nikiangalia mabati machozi ilikuwa inanitoka. Lakini kuna baraka zingine wanaita mlimbuko. Baraka za mlimbuko zinakujanga ghafla.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hizo ni baraka ambayo hujaweka kwa program. Hizo ni baraka ambayo hujatarajia, zinalipuka tu na zinakuja.
Amen. Amen. Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mifupa iliungamana, ikashikana, ikawekwa pumzi, ikaanza kupumua.
Amen.
Ninataka kuanzia leo, wewe ambaye anahubiria, kuanzia leo maisha ibadilike.
Amen.
Na maisha isri. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hebu endelea hapo tuone. Amen. Let Mungu awabariki sana. Hebu endelea.
Lakini haikuwamo pumzi ndani yake. Ndipo akaniambia, Tabiri, utabirie upepo, mwanadamu akuambie upepo, Bwana Mungu asema hivi, njoo kutoka pande za pepo nne, e pumzi, ukawapumzie hawa waliokauka.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Wanasema ya kwamba baraka zikaamrishwa kutoka kona zote na zikakuja mahali pale.
Amen.
Na akasema kwamba vile zimekuja hizo baraka ni zako.
Amen. Amen.
Sema baraka ni zangu.
Zangu.
Haleluya.
Amen.
Hata kuna wengine walikuwa wanachekwa hawana watoto. Mmoja akiwa huyu, vijana wamefika watano.
Amen.
Pigia Yesu makofi.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wakati Mungu anasema mifupa itakuja na pumzi itaingia, hiyo ni pumzi ya kusonga mbele, pumzi ya kufaulu katika maisha, pumzi ya kukanyagia shetani chini, pumzi ya kukataa matebolo hoshbas.
Ele. Amen. Nini? Joshua.
Hey, haleluya. Devil worshippers talk. Tunataka tuamini Mungu, na huyo Mungu wetu atatushika mkono na atasimama pamoja na maisha yetu na atakuongoza katika kila jambo. Kwa hiyo usitetemeke kama umeokoka.
Amen.
Kama unamtumaini Mungu peke yake usiogope.
Amen.
Mungu hapendi kuchanganywa changanywa. Ikiwa umeokoka, okoka tu. Na kama hutaki wokovu, wacha tu.
Amen. Amen.
Yaani Mungu hapendi mambo mawili.
Amen.
Anapenda tu kama ni yeye umkubali na uridhike.
Amen.
Na ukiridhika ya kwamba umeokoka, pumzi itaingia ndani yako.
Amen.
Endelea hapo.
Basi nikatabiri kama alivyoniamuru, pumzi ikawaingia wakaishi, wakasimama kwa miguu yao, jeshi kubwa mno. Kisha akaniambia, mwanadamu, mifupa hii ni nyumba yote ya Israeli. Tazama, wao husema, mifupa yetu imekauka.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Tunaona ya kwamba akawaambia kwamba hii mifupa haitakauka tena. Hiyo mifupa itabarikiwa. Hiyo mifupa itainuliwa.
Amen.
Kwambia unaishi kwa kanyumba kadogo. Ninakutabiria unaenda kujenga nyumba.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Umetamani ya kwamba ununue gari, ununue shamba. Leo ni injili ya unabii.
Amen.
Wacha Mungu akutendee.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Sasa ninataka kila mtu useme ya kwamba ninazipokea baraka.
Nazipokea.
Baraka za Mungu hazina kupiga pi.
Amen.
Bora roho yako imefunguka na umekubali, zinakuja.
Amen.
Zinakuja. Na Mungu wa amani anaenda kutenda makuu kupitia kwa injili ya leo.
Amen. Amen.
Soma hapo na ukae chini.
Matumaini yetu yametupotea. Tumekatiliwa mbali kabisa.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Pengine matumaini yako ilikuwa imeanza kufika mwisho. Unaona bibi yangu anachelewa kuzaa. Unaona biashara yangu inaendelea kukua. Unaona watoto wangu wameshaharibika. Wanakuambia usipoteze tumaini. Usipoteze tumaini. Usipoteze tumaini. Usipoteze tumaini. Baraka za Mungu zinakuja kwa wakati na zitakuja. Ushindi utakuja. Uponyaji utakuja. Watu ambao wanapoteza tumaini wakati haraka haraka wanapoteza mwelekeo na wanapoteza baraka zao. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nakwambia wakati watu wataona kofia kwa boma yako, hata msichana yako amemaliza degree ama kijana yako, hawataamini ni wewe, lakini utakuwa wewe. Bwana asifiwe. Watakuwa bado wanakukalia vikundi, wataona tu njoni tushutie ndoa hii takatifu, ndoa ni kipawa cha dhamana kwa mumewa. Kama uliimbiwa hiyo wimbo, Bwana asifiwe. Kama uliimbiwa hiyo wimbo na umepoteza mwelekeo, nikwambia tu Mungu nisamehe, Mungu nisaidie, niendelee kukutumikia. Mungu nisaidie, rejesha baraka. Mungu nisaidie, ondoa laana ya ukoo. Mungu nisaidie, nifungue. Nataka tusimame. Asante Yesu. Baba, katika jina la Yesu, Mungu wa amani, Mungu wa rehema, nakuja mbele yako. Tazama wapendwa wamenyenyekea magoti msalabani mwako. Ana ulisema kila goti litapigwa, kila ulimi Wako. Asante kwa sababu ya siku ya leo umetutabiria, tunangojea tunapotoka tukapokee mema. Mabaya yote mbele yetu Yesu ondoa. Kwa jina la Yesu nimeomba na kuamini. Asimama penye huko.
Amafimba nambashinga obufera shetani ashindwe weka gari kando we tubu dhambi bwana ikalile hey, tubu raindika kando yuwe khupeshindu bulayi wa khwakhayenga khusasala.
Evangelisti bosi natano lumwimbi kutinye mwikhuba kutinye mulisala iwe ekhola malayi inyanga y'omwami Yesu alicherera kulitya ninaye barobole bosi kutinye kumenya mubuyanzi kumenya nobuyanzi kutinye mukanisa kutinye khubwirwatsi niwanyola roho kuruma bomwami khuleshe keshibala khurule mubuweyi khurule muliloko khurule mubikhokho khurule mumashere khuleshe majini mutinye mukhusaya. Onyololiyali papa onyololiyali malayi kokholanga khwisi onyololiyali sikhabitsi wambesya papa onyololiyali ekhwitsominje omwami onyololiyali. Wambonia malwale papa onyololiyali wandusia mumatemo papa onyololiyali ekhwitsominja papa onyololiyali onyololiyali papa onyololiyali emika nemika chosi onyololiyali onyololiyali papa onyololiyali. Wandusia mumuhimwa papa onyololiyali wandusia mumatemo papa onyololiyali ula basuku banye bosi onyololiyali ekhwitsominja omwami onyololiyali malaika.